Nature ya wafanyabiashara wa Tanzania ni glasi zilizojaa maji. Umejua kwa nini? Yaani Nyonyo sasa hivi ukitoka kutana na mfanyabiashara ambaye ni glasi iliyojaa maji. Mwambie mtoka DUKAHURU Dasani. Anakufundisha nini? Kama bajaji sinaweza kuweka. Mimi mwenyewe ninamjua wewe Wema Sepetu, naweza nikampigia. Wanapokosea ni kwamba wewe unajua unamjua Wema, mimi najua namna ya kumtumia Wema. That's the difference. Wewe utamchukua Wema utampa tangazo asema mje mchukue sweetheart, anaweka hapo. People never buy kwa sababu watu wanataka kuresonate bidhaa na wewe anayetangaza. Hivi bro, sasa hivi mfano Wema akikwambia nauza viatu vya michezo vizuri sana, mnunue vya Nyonyo. Wewe hatuje kuona kwenye michezo, tunanuaje viatu? Hatuwezi. Tumpe Denzel Washington. Denzel Washington au Denzel na trainer. Denzel trainer. Denzel Washington. Niacheni. Tumpe Denzel trainer atangaze vile viatu vya michezo. Haununui? Si umeelewa? So sisi wafanyabiashara wa Tanzania ni matenki yaliyojaa maji. Ukija na wine inachanganyana na maji. Unampa mtu cream, ndio maana Rona anachokisema ni chakula kabisa. Rona yeye alikaa yeye akafanya akaona mbona hainipi matokeo, lakini baada ya kukutana nikamwambia ulifanya fanya hivi hivi, hukukosea, ila ongezea hivi, done, kimempa matokeo. Hapo ukosei, sema kuna engo ambazo mimi naziona you can do better. Mfano ukifanya bajaji Nyonyo, mimi nitakupa challenge. Jamani, ukutana bajaji imeandikwa Nyonyo Mahereni, piga picha hiyo picha, post Insta story, ni tagi, alafu ukiipatia video kabisa ukasema neno ukaposti, mimi nitaireposti kwangu, na ukija hapa nakupa hii fascinator for free. Sasa nikuchekeshe kitu sasa, ndo hapa watu wana huduma nzuri na vitu vizuri hapo mtandaoni. Insta unaweza kukuta mposti labda picha yake na mtoto wake tu. Ndio maana biashara ni network. Kuna watu unaweza kutafuta mtu anayekupa kibali cha labda cha visa labda ya kwenda Korea. Alafu kila siku mnatukanana kule mtandaoni. Haumjui ni nani. Baadaye ukamwambia ndio huyo hapo, akasema huyo Rona. Ushavuruga sasa, unaweza kufanya Mungu asikumbuke. Kumbe anakumbuka na kuchora, atakwambia sawa nitakupa. Kwa hiyo sometimes huyu dada mwenyewe alivyo, yani ni namba tu. Unampa namba, mnakubaliana, yeye anafanya ile kazi nzima. Yeah. Ukitaka kwenda labda kuzinini, yeye atakutumia ile picha utaziona. From uzalishaji, upakiji, uuzaji, kila kitu ni wewe. Muona Bakhresa, mashamba ni ya kwake, nazi ni za kwake, wavunaji ni wa kwake, magari anabeba ni ya kwake, viwanda ni vya kwake, production. Kwa hiyo yeye anapata faida na ndo Mchina alivyo. Mchina anafanya ana ecosystem. Ndio maana Mchina anakuambia mimi nauza 25. Ah, wei, kaudi ni kosa 20,000. Yeye anashusha 20. Ukiweka 20, ha. Wewe wa 50,000, 50,000, 50,000. Yaani mtu wezana naye. Mtu mwenye ecosystem Nyonyo humuwezi kwa sababu yeye hana sehemu alikotumia mtu. Sasa na wewe Nyonyo, imagine una train watu kwenye saloni na fashion, unauza vifaa na bado tena unahudumia kwenye, yani wewe hufeli. Lakini sasa Nyonyo, sasa hivi wewe umuuzie mtu fascinator afu mpigie saloni, shogangu saloni njoo basi uwafanyie makeup hapa, biashara yako ita slow down. Personally mimi ishanikuta. Mimi kuna huduma nilikuwa naitoa kwa mteja. Ile huduma inamtegemea mtu mwingine akamilishe kazi ndo nikachukua ile huduma ya train watu. Yaani huyu andae watu, mimi ni wa train niendelee. Huyu aki slow down huduma yangu inakuwa mbovu. Ukiwa na ecosystem, do everything alone, utaona vitu vinakwenda. Ndio maana makampuni mengi utakuta wana firm, wana law firms, wana hospital kwao. Si umeona mataasisi makubwa, mimi nishajua taasisi kubwa ina kila kitu ndani. Yaani mna cha saluni humo humo ndani, kila kitu. Kwa hiyo unajikuta hawafeli kazi zao. So jitahidi Nyonyo, tuna huduma, tuna bidhaa sasa hivi tupate na kahuduma. Baadaye tutafundisha training. Bro, wewe rahisi training unaweza kaendelea sasa hivi hivi. Huyu jamaa bana ni mentor mzuri sana. Ni mfanya biashara lakini ni mentor, so ni trainer. Namba 2 unauza zile bidhaa. Namba 3 una huduma labda ya kumsimamia mtu, kumuongoza na vitu kama vile. Kwa hiyo unajikuta wewe una ecosystem. Hamna mtu anakuweza kwenye soko. Kwa sababu mtu asipokuja kununua atakuja kujifunza kwako. Asipokuja kujifunza atakuja kujifunza namna ku maintain. Kwa hiyo kuna ukuta umekaa full time. Na kila mfanyabiashara, level ya mwisho ya biashara, training ndio level ya mwisho ya biashara. Ndio maana unafanya biashara ukishakuwa milionea tu. Tumemwalika Nyonyo mgeni rasmi, atatuambia lazima utazungumza. Mimi siwezi kuongea mbele, utakuwa public speaker tu.